Leo nimepata taarifa ambazo zimeumiza sana moyo wangu na inasikitisha. Taifa au raia wa taifa tuna mapungufu kiwango cha kutosha ambacho kimekuwa ni sababu ya kumpoteza mtu. Tunajua katika imani zote kila mtu atafikia wakati wake atafariki, huenda ndio sababu yake, lakini lazima tujue tunachofanya na tufanye tunachojua. Inasikitisha. Dada huyu ananiambia TR Msigwa, rafiki yako amefariki. Nikauliza tatizo nini? Akanambia wazi kabisa amekwenda hospitali fulani, amepewa dawa za ugonjwa fulani ambao yeye hana ugonjwa ule, na amekubali kunywa, zimemzidia nguvu, hatimaye umetokea sababu ya umauti wake. Sasa nashindwa kuelewa tatizo ni nini? Unapimwa TB huna, labda unapimwa si ugonjwa fulani huna, unapimwa ugonjwa fulani huna, alafu wewe daktari anakuambia wewe kula tu dawa zitakusaidia ili usije ukapata. Jamani, hivi usomi umefikia hapo Tanzania? Sishangai, naona mengi kwenye mitandao ambayo yanasikitisha na kuhuzunisha. Yule uliodhani ni mtu muhimu atazungumza mambo muhimu kwa ajili yake na taifa, anazungumza mambo ya ajabu. Lakini ombi langu na mtazamo wangu, tusipelekwe kama kuku. So haya ni maisha yetu. Leo presha inakuja kwa mke wake, maskini mke wake mtoto mdogo, kaacha watoto wadogo wawili. Kwa nini asiamini kuwa kifo cha mumewe ni kwa sababu ya kutaka kudhulumu mali? Watoto wale wanaoyasema, singependa kutoa picha yote ya kifamilia, lakini unaona kabisa walifarijika hili litokee kwa sababu fulani, kwa sababu ya mtu unajua unaweza ukafanya. Wakati mimi nasoma kwa mwalimu wangu ananiambia usipendi sana kuzungumza, ile hali yako izungumze kwenye jamii, wewe ni mtu wa namna gani na unafanya kitu gani, na bado naheshimu kauli hiyo. Kwa hiyo ningesisitiza na ningeomba tuwe makini, tukiambiwa tuchanganye na zetu. Sio kila tunachoambiwa tunachukua hatua. Huenda sio kila wito ni mzuri. Mtu anaweza akakuita lakini wito wake ukawa si mzuri. Nipo mkoani Kigoma, niko katika ziwa la Katosho. Kesho ni siku nyingine, tunamwomba Mungu tuamke salama, tuzungumze mengine. 0752 81 90 47 ndiyo namba ya kuzungumza na TR Msigwa. Na wito wangu, yoyote tutaikutana naye, ndugu zangu wa DRC Congo mnaonifataga Kigoma, ndugu zangu wa Burundi, Warundi mnaonifataga Kigoma, nipo Kigoma kwa siku chache sana. Nitatumia siku hizo au fursa hiyo kuhakikisha ninaokutana naye anabaki kuwa salama, aidha kwa kutumia mchaichai au maji ya madafu. Kwa kutumia maji ya kawaida itakuwa siku 6 kwenda wiki au kumaliza tatizo. Kutumia maji ya madafu tutatumia kwa muda wa takribani dakika 30 au dakika 60. Kwa yule chronic mwenye aina mbili ya maambukizi tutatumia masaa 2. Tuzungumze na TR Msigwa, ndio lugha ninafungia mazungumzo yangu ya leo mkoani Kigoma. 0713 646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.